Puasanya? Ibu yakin tiap hari makin semangat lagi. Ibu kali ini mau mengajak kalian untuk membaca Asmaul Husna. Masih ingat apa itu Asmaul Husna? Asmaul Husna adalah nama-nama Allah yang baik. Ayo anak soleh solihah, kita bersama-sama membaca Asmaul Husna dengan semangat. Ikuti Bu Devi ya, kita membaca bersama.
Ayo anak-anak, kita bersama-sama membaca Asmaul Husna. Jika yang belum hafal, silahkan membuka buku panduannya. Kita mulai sekarang ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ikuti Ibu ya. Ya Rahmanu ya Rahimu ya Maliku ya Qudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabbarul Mutakabbir ya Khaliqu ya Bari'u ya Musawwiru ya Ghaffar ya Qaharu ya Wahhab ya Razaqu ya Fattah ya Alimu ya Qabid ya Basitu ya Khafidu ya Rafi'u ya Mu'iz ya Mudhillu ya Sami' ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Khabiru ya Halimu ya Azimu ya Ghafur ya Syakuru ya Ali ya Kabiru ya Hafiz ya Muqitu ya Hasib ya Jalilu ya Karimu ya Raqibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Ba'ithu ya Syahid ya Haqqu ya Wakilu ya Qawiyu ya Matinu ya Waliyu ya Hamid ya Muhsi ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajidu ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Samad ya Qadirul Muqtadir ya Muqaddimu ya Muakhiru ya Awwalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Waliyu ya Muta'al ya Barru ya Tawwabu ya Muntaqimu ya Afur Rauful Malikul Mulki Dzul Jalali wal Ikram ya Muqsitu ya Jami' ya Ghaniyu ya Mughni ya Mani' ya Daru ya Nafi'u ya Nuru ya Hadi ya Badi'u ya Baqi ya Warishu ya Rashidu ya Sabur.
Terima kasih anak soleh dan solihah mau belajar bersama ibu membaca Asmaul Husna. Jangan lupa diamalkan setiap hari ya sayang, biar tidak lupa dan bisa meneladani Asmaul Husna dalam kehidupan.